Tumeona mmemfunga mtani, lakini Haji Manara kwa mara ya pili sasa anawafunga Simba, akiwafunga kwenye ligi, kwenye ngao, na leo amewafunga kwenye FA. Unaweza kumwambia Bugatti?
Ujue siku zote kwanza mwenye nacho ongezewa. Bugatti ni mtu ambaye tayari kasha improve, yani kashapiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Anatembea na bahati yake, sio siri. Kwanza mimi nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kila siku huyu amuongezee. Yaani azidi kumuongezea, awazidi kuwacharua wale upande wa pili. Kama anavyosema yeye mwenyewe kwamba anawajua mwanzo mwisho, njia zao zote anazijua. Kwa hiyo namuomba yani aendelee kupambania Yanga. Yaani kwa sababu Yanga sasa hivi sawa tuna GSM, tuna viongozi kibao, tuna benchi la ufundi limekamilika. Yani professional wote wako Yanga sasa hivi. Hususan Bugatti. Mimi Bugatti namuombea kwa Mwenyezi Mungu, yani aendelee kumprove kila siku kwa hii Yanga. Hii Yanga sasa hivi ipo mikononi mwako Bugatti. Popote ulipo, Yanga iko mikononi mwako Bugatti, fanya chochote. Sisi tunakuamini. Tunakuamini, unatembea na upepo. Huu upepo sasa hivi uliokuja nao wa makombe 6 usiopoa ujue. Kwa sababu kule washachukua makombe 4. Kauli yetu ni ile ile mara 10. Tafsiri yake kama alikuwa hawaielewi, tafsiri ya Manara alivyosema kwamba atapiga mara 10 mfululizo. Kwa wenye akili timamu sasa hivi wanaanza kuielewa hii kauli. Kule kwa Makolo wamechukua mara 4. Sawa? Kama kwa Makolo wamechukua mara 4, ina maana kwetu sisi tutachukua mara ngapi? Mara 6 kukamilisha 10. Ndio tafsiri yake jinsi ilivyokaa. Kwa hiyo sasa hivi anatembea na upepo. Na mkubali Bugatti popote alipo, naomba aendelee kupambana na Yanga. Hayo maneno mengine mengine ya mitaani sijui nini nini, achana nayo. Bugatti timu ya kwako. Yaani akitoka Garibi unafuata wewe. Akitoka sijui Nabi unafuata wewe. Bugatti ni mtu ambaye kwanza kashazoea matusi, matusi kwake kama maji. We mtukane, mfanye nini, mseme vibaya sijui nini. Ana focus kwenye kile kitu anachokiamini. Yaani Manara ana focus kwenye kitu anachokiamini. Yaani wewe mtoe kwenye leli, msomee, mtukane, mfanye kitu chochote. Manara yeye anaamini kwenye msimamo wake kwamba mimi nafanikiwa. Yaani akishasema kwamba mimi nafanikiwa, hata watu waje watu 100 wanataka kumtoa kwenye reli, yeye anasimama kwenye msimamo wake ule, mimi nafanikiwa. Ndio jinsi alivyo Bugatti. Na muombe kwa Mwenyezi Mungu, yani ampe, azidi kumpa upeo kila siku kila siku hivyo hivyo mpaka hawa makolo wachanganyikiwe, wavurugane, mwenyewe arudi kwao wapi huko Shinyanga sijui wapi, nani mwingine nani babu naye arudi huko kwenye kufuga kuku, wengine yani wachanganyikiwe wote kama walivyoondoka kina Miquissone, walivyoondoka kina Chama, wameshafeli huko, wanarudi pale. Kwa sasa hivi sisi lengo kuivuruga Simba. Yaani sisi kile kizazi cha Simba tunataka tukifunike, tukipoteze kabisa. Yaani kizazi kinachokuja sasa hivi ni cha hapa tu. Kizazi kinachokuja sasa hivi, mtoto mdogo ukimuita sasa hivi hapa, chechema kama Mayele anagonga. Kizazi hiko cha zamani sijui nani kufunga jicho hivi, sasa hivi hamna. Kushinei. Sasa hivi ni hapa tu. Hata mtoto akizaliwa leo ukimwambia gusa kama Mayele anagusa. Yaani hata kama mtoto hajazaliwa, gusa kama Mayele anagusa. Ndio tunachotaka. Bugatti simama na Yanga, achana na mambo mitandaoni, sijui nini, sijui nini. Hao wengine hao wasumu wapanya kuza. Sumu wapanya ndio mendeni. Achana nao, sio kubishana nao kwa sababu wao wanachotaka yani wakuze. Yaani siku zote kuna watu ambao hawataki kukubali kujifundisha. Siku zote ili ufanikiwe lazima upite njia za mtu ambaye amefanikiwa. Yaani huwezi kufanikiwa bila kupita za njia ya mtu ambaye amefanikiwa hata siku moja. Inatakiwa upite kwenye njia za mtu aliyofanikiwa. Usimchukie aliyofanikiwa hata siku moja. Ndio kitu anachokifanya Manara. Manara achukii watu waliofanikiwa, anakuwa karibu nao. Hata huyo Musa alikuwa karibu nao, tumeona ndio haya mafanikio. Hata kama huko walikuwa wanamnyanyasa, wanamlaza kwenye sofa, sijui nini, hayo yashapita. Sasa hivi anaishi Masaki huko Ushuani, Garibi yuko pembeni, injinia yuko pembeni kama kawaida. Yanga ndio hapo tunapepea kama kawaida, hatuna habari. Alishasema ligi kuu klabu bingwa ndio tutakuwa kwanza kuileta sisi Yanga Afrika, na tunaomba hiyo kauli yake mwisho wa siku itimie. Yaani Bugatti hauna baya, hauna baya, hauna baya. Mimi nakukubali mpaka naumwa huko niliko. Bugatti, wewe ndio Bugatti. Yaani ushindi mimi leo na dedicate kwa Bugatti. Ushindi wa leo wa kumfunga Kolo na udedicate kwa Bugatti. Haji Manara, kompyuta, Sunday, Manara, Bugatti na udedicate kwako wewe. Na hili goli la kwako wewe. Goli la Fei Toto amelifunga leo kwa ajili yako. Mchezaji wako ulikuwa unamfunga kiatu siku wananchi. Leo amefunga. Huyu ni mchezaji wa kwako wewe Bugatti. Huyu ni mtoto wako, mpokee. Amefunga goli la kukopea mkopo. Bugatti hauna baya. Hili goli leo na dedicate mimi kwa Bugatti. Hii ni heshima kwa sababu sina cha kumpa mimi. Ni mtu ambaye ameshafanikiwa. Nitampa nini? Hamna cha kumpa. Hili goli mimi namdedicate leo Bugatti. Goli la Fei Toto ni zawadi kwa Bugatti. Asante.